Karibu sana Smartdarasa. Kwa majina naitwa Eliad Godlizen Mrina, ni mimi mwalimu wako, na leo tutazungumza kuhusu vipimo, upimaji au measurement. Kwa kuanza, tujikumbushie zamani kabisa kipindi tulipokuwa wadogo, unapotumwa kwenda dukani kununua unga na ukasahau kiasi cha unga. Ukifika dukani, mangi atakwambia umeagizwa unga kilo ngapi, na kama usipoweza kutaja kiasi cha unga ulioagizwa, basi itakuwa imekula kwako. Na vipi kama ukifika shule na ukakuta saa yako imepoteza majira na majira ya saa ya mwalimu ni tofauti na majira ya saa yako, basi itakula kwako. Na vipi kama ukiamka asubuhi na kukusikia hali fulani ya ubaridi, lakini mama yako akija na kushika kichwa akasema mwanangu una joto, basi ujue itakula kwako, kwa sababu siku hiyo utapelekwa hospitali na kuchomwa sindano. Basi hiyo ni baadhi ya mifano michache ya upimaji kipindi cha zamani kabisa tukiwa wadogo. Sasa kumbe tulianza kukumbana na changamoto za upimaji, yaani measurement, tangu kipindi cha awali sana. Sasa ngoja tuingie ndani zaidi, maana pasipo vipimo ni vigumu sana kuwakilisha taarifa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Vipimo vimegawanyika katika makundi makuu mawili. Vipimo vya msingi ni kundi la kwanza, na vipimo vya msingi hujulikana kama basic fundamental quantities, yaani ni vipimo ambavyo huwezi tena kuvigawanya zaidi ya hapo. Kundi la pili la vipimo ni vipimo tegemezi, yaani derived quantities. Derived quantities ni kipimo tegemezi kinachotegemea vipimo msingi viwili au zaidi. Leo tutaangazia kuhusu vipimo msingi. Kipimo cha kwanza cha msingi ni urefu. Urefu kwa tafsiri yake ni umbali baina ya nukta mbili. Ili kutambua urefu wa kitu, kifaa aina ya mita rula hutumika. Rula inaweza patikana maeneo mbalimbali kuanzia ndani ya mathematical set alimaarufu kama compass. Mafundi wa nguo hutumia vipimo vya mita vilivyowekwa kwenye kitu mithili ya utepe. Mafundi wa ashi hutumia vipimo vya mita kwenye kifaa chenye kuvutika. Jambo la msingi ni kwamba kila upimaji huhusisha mita. Umbali unapokuwa mkubwa sana, vipimo vingine vya urefu kama kilomita hutumika. Na inakuwaje ninapotaka kupima vipimo vya urefu chini ya sentimita 0.1? Umbali huu ni mdogo sana, rula ya kawaida haiwezi kufanya kazi, bali vifaa kama Vernier Caliper na Micrometer Screw gauge hutumika. Kwenye linki yetu tumeambatanisha sehemu unapoweza kujifunza matumizi yake kwa usahihi zaidi. Kiufupi, Vernier Caliper huweza kupima vipimo kwa usahihi hadi sentimita 0.01, lakini Micrometer Screw gauge huenda mpaka sentimita 0.001 kwa usahihi. Kipimo kingine cha msingi ni tungamo, na tungamo hupimwa kwa kilogram na alama yake ni kg. Tungamo ni kiasi cha kitu katika maada. Tungamo la kilo 2 duniani ni sawa na tungamo la kilo 2 mwezini, ni sawa na tungamo la kilo 2 hizo hizo katika sayari ya Mars. Mizani sawia hutumika kupima tungamo la vitu mbalimbali. Na ikumbukwe kwamba tungamo ambalo tunalizungumzia hapa ni tungamo lile lile ambalo ulikuwa unatumwa ukiambiwa kalete unga kilo 2, basi mama yako alikuwa anamaanisha kwamba lete tungamo la unga kiasi cha kilo 2. Na kipimo kingine cha msingi ni muda. Muda hupimwa, hujulikana kwa lugha ya Kiingereza kama time, hupimwa kwa sekunde na kifaa kinachotumika ni stopwatch au watch. Muda wa dakika moja ni sawa na sekunde 60, muda wa lisali moja ni sawa na sekunde 3600 na muda wa siku moja huwa sawa na sekunde 86,400. Tuishie hapo kwenye muda. Kipimo kingine cha msingi ni mkondo wa umeme, yani electric current. Mkondo wa umeme yani electric current hupimwa kwa amita na vipimo vyake huandikwa kama ampere. Mkondo wa umeme huwakilisha kiasi cha chaji zinazopita sehemu fulani ndani ya kipindi fulani cha muda, yani sekunde moja. Kipimo cha mwisho kwa siku ya leo cha msingi ni jotoridi, yani temperature. Jotoridi hupimwa kwa thermometer au pima joto. Pima joto hutumia tabia ya mada kutanuka pindi zipatapo joto.
Baadhi ya pima joto hutumia madini ya zebaki, yaani mercury, na zingine hutumia alkoholi zenye rangi za namna fulani. Kipimo cha jotoridi ni Kelvin na alama yake ni K. Kelvin sifuri hulingana na nyuzi joto za sentigredi hasi 273. Ili kubadili jotoridi kutoka nyuzi joto za Kelvin kwenda sentigredi huwa tunatoa 273. Leo tumeongelea vipimo, urefu, tungamo, muda, mkondo wa umeme na jotoridi. Asante sana kwa muda wako. Kwa maswali na maelezo zaidi usisite kutuandikia kwenye kurasa zetu. Na huu ndio mwisho wa kipindi cha leo, na kushukuru sana kwa muda wako. Tukutane kipindi kingine. Asante.